Katika kongamano ambalo linaendelea hapa kaunti ya Homabay, ni kongamano ambalo linafanyika kabla ya sherehe za Madaraka Day ambazo zitafanyika hapo siku ya Jumapili. Lakini la muhimu ni kwamba kongamano ambalo linaendelea hivi sasa la kuhakikisha tu kwamba kuna mjadala kuhusu jinsi nchi hii na washikadau katika eneo hili wanaweza kuendelea kupata manufaa kutoka katika Ziwa Victoria na ukipenda sana Blue Economy. Na hapa nilipo niko na mkurugenzi katika Uwezo Fund ambaye atatueleza zaidi jinsi wanavyozidi kuhamasisha wanawake na vijana na watu ambao wanaishi na ulemavu kuhakikisha tu kwamba wana uwezo wa kuweza kutumia nafasi ambazo zinapatikana katika eneo hili kwa kuwapa fedha na vifaa vingine kuhakikisha kwamba wanaweza kuvitumia na kuhakikisha kwamba wanapata manufaa. Karibu Director.
Asante sana.
Nafasi muhimu sana kwa wakazi wa eneo hili na washikadau tofauti tofauti katika eneo hili ili tu kuweza kujadili na kuhakikisha kwamba tunapata mwafaka wa kuweza kuwezesha wakazi wa eneo hili kufaidika na Ziwa Victoria.
Asante sana. Kwa jina naitwa Sam Ogola, mkurugenzi Uwezo Fund, na tuko hapa kwa ground katika mpangilio ya sherehe kuhakikisha ya kwamba watu wana uwezo, wana habari ya kwamba Uwezo Fund iko na uwezo ya kuwapatia pesa, hela kulingana na mahitaji zao, kuweza kuwezesha biashara. Tuko na product inaitwa Wezesha ambayo inaenda kwa wale ambao hawana namna, wale wanawake wasio na namna, vijana wadogo, vijana wakubwa, even men, so that it is all inclusive and it's targeting everyone to show up, form groups, come and get the money, and then unaweza jieleza katika biashara.
Nafasi muhimu sana kwa wanawake hususan wale ambao walikuwa wanashiriki pakubwa sana katika Ziwa Victoria na uvuvi. Tumepata habari kwa muda mrefu sana kwamba wanawake, vijana na hata walemavu wanatumiwa vibaya sana, hususan wakati huu ambapo samaki zinazidi kupungua katika Ziwa Victoria. Unasema huu ni wakati mwafaka sana wao kuweza kujiunga katika vikundi na kuhakikisha kwamba wanapokea pesa hizi.
Exactly. So that dhulma itolewe na watu waishi kwa heshima. Itabidi wakuje wapate pesa kwa njia inayofaa. Sio lazima udhulumiwe ndio upate pesa. Utakuja Uwezo Fund, uta form groups, utaitisha pesa na hiyo pesa utalipa. Nafasi hii interest ni kidogo sana, lakini hapo nyuma hatukuwa na interest chochote. So ni ile pesa utakuwa unaregesha, utaanza kuregesha baada ya 6 months na utaregesha kulingana na ile uwezo wako. So hakuna pressure mingi, hakuna dhuluma. Ni kweli vile umesema ya kwamba tumeona akina mama, akina dada, watoto wadogo wanadhulumiwa huko kwa beaches, wanafanya sex for work, for fish, wanafanya so many things that inahatarisha maisha yao, inaleta dhuluma, inaleta ugonjwa, inaleta ukosoaji mingi sana. No, sisi kama Uwezo tunasema tuachane na haya, tukuje kwa mwangaza, tafuta groups, jitambulishe kwa serikali kama group, yani register yourself and then tuko na uwezo ya kukupatia pesa. Tunaweza anza na 500,000 kwa group na tutaendelea ikiwa mapato mnarudisha vizuri, tutaendelea kutoka hapo. Vile vile group inaweza kuwa as little as 5 members kuendelea. So si lazima muwe watu wengi. Unakuja unashika mwenzako ambao mnajua mtashiriki pamoja, you have common belief patterns, you have common business ethics, so that hakuna mwingine atalalia mwingine.
Swala lingine, swala ibuka pia ni kwamba si tu kuweza kupata fedha za kununua samaki kutoka katika Ziwa Victoria, bali pia ni kutafuta fedha za kuhakikisha kwamba wanafanya ile kitu tunaita value addition.
Yes. Sasa hapo ndio umeongelea kitu kizuri sana, inaitwa value addition. Sasa samaki inakuja, samaki hakuna pali pa kuweka samaki, hakuna vile unaweza remove from freshness into storage, from there to another product. Sasa ukiwa na pesa, sema for example you have a million shillings, you know how to value add your fish. What do you do? You need equipment, you need cool What do we call them? Fridges. Fridges. You know, you need all that technology. Na lazima utakuwa na pesa ndio uchukue fish na uweke kwa hali nzuri na upandize maisha na upandize bei yake.
Uwezo Fund imekuwa kwa muda mrefu na hii injili ya kuhakikisha kwamba watu wanakuja kupokea pesa hizi pia imekuwa kwa muda mrefu. Hivi tu pengine utueleze kwamba kwa takwimu tuko wapi? Ni watu wanakuja kuzichukua ama bado tuna ile hali ya ati ati?
Sasa hivi Uwezo Fund ilianza 2003 2004. Mpaka sasa hii kuna constituencies 290 constituencies katika Kenya. Kuna constituencies ambao wanafanya vyema sana, hata rate ya kurudisha pesa inakuwa over 70%. Kuna constituency that are doing so badly, lakini hapa hivi Homabay ni kati ya wale ambao wanafanya vibaya sana, maana jinsi vile walichukua ile pesa ya kwanza 2004, 2005 up to 7, wakaenda chini.
Kwa nini?
Sasa hawako tena on the ground, their profile is dead. So we are appealing to make other people to come up, fresh groups come up. This money is for you. If you don't take it in Homabay, Migori itachukua, Siaya itachukua, Kisumu itachukua, Nyandarua itachukua, kila mtu atachukua. Na hii pesa ni ya Kenya. Hapa hapa Homabay iko Kenya. So tunasema mjiandae, tengeneza groups, kujeni na a good product enye we can support, whether it's value addition or it is original farming from the fish, from the lake.
Shukran sana. Huyo ni Sam Ogola, mkurugenzi katika Uwezo Fund. Lakini tu kabla tujamaliza, pia tuweze kuona kwamba amesema kwamba lazima watu wajitokeze, waje na wachukue fedha hizi. Hapa tuko na mama ambaye ameweza kufika na akachukua hela na akazitumia na bado anazidi kuzitumia. Hebu atueleze ni vipi aliweza kusikia vipi na mpaka akafika kwanza kunufaika na Uwezo Fund.
Asante sana. Karibu kwa Uwezo Fund. Kwa jina mi naita Hulda Dombuya, natoka huko sehemu za location ya Kogweno Riang.
Hulda, wewe ni baadhi tu ya watu ambao wamepata Uwezo Fund. Tueleze ilikuwaje mpaka ukasikia na mpaka umefikia wapi na unafanya biashara gani?
Mimi nafanya biashara ya pottery. Tukachukua Uwezo Fund kwa pottery. Kwa anza mwaka wa 2013 tulichukua 50,000. Alafu tukaenda tukarudi tena mara pili tukachukua 2017 tukachukua shilingi 250,000. Tukatengeneza naye vitu, kwa maana mi na pottery, mi nafanya pottery kwa ile tutatengeneza naye hiyo pottery, wengine wanatengeneza naye vyombo, wengine wanapeleka naye watoto kwa shule.
Kwa hivyo Hulda, hii ni kitu ambayo inawezekana.
Hii ni kitu ambayo inawezekana.
Pengine tu wito wako kwa mama wengine huko nje.
Ndio mimi namwambia hawa mama akuja chukua hii pesa. Hii pesa hii ni soft, tena ni mzuri sana kwa nini kuchukua. Hakuna kumbisi, hawezi kukumbisa wewe, tena wanawachia wewe nafasi, tena percent ni mzuri sana.
Asante. Huyo ni baadhi tu ambayo watu ambao wamefaidika katika eneo hili, na pia tumeweza kuzungumza na director Sam Ogola ambaye ametueleza zaidi ambapo jinsi unaweza kufika hapa na uweze kuchukua hela hizo na uweze kuzitumia ili uweze kunufaika mwenyewe. Kwako Kasichana Masha.